Kama kufa niache nife.
Marehemu anaongea kwa ujasiri sana. Bila kulemba mwandiko tumuue.
Vita ambavyo mnaendelea kuchokoza ni mbaya. Jaribuni kufanya hayo mauaji muone.
Huyu sio wa kutisha mtu. Kata shingo.
Gemba lake.
Anayefuata ni mama yako. Jiandae kwa msiba mwingine.
Ni muda wa vijana kuja kubeba mzoga. Tunywe supu.
Hakika.
Kwa hiyo ndio ushanikubali.
Wewe, hebu jaribu kunipumzisha. Una nini lakini? Nishakwambia sikupendi.
Nimegutuko kipenda, bora uishi kasanamu. Akwaheri mwana kwenda, umenishikisha adabu. Hata furaha sioni, umenishusha magogoni kivukoni. Homa ya mapenzi ya silani, kurudia kosa mie sizani.
Wakati Mungu anatoa ubavu wangu, sijakasirika wala kulalamika. Lakini jambo la kunipenda mimi linakuwa gumu sana. Kwa sababu gani?
Wewe ni chizi eh? Mambo ya vitabuni ndio yanaleta paka kwenye mapenzi. Wakati Mungu anautoa huo ubavu, wewe ulikuwepo.
Kilio msiba sana, oi oi oi. Oi oi oi, najuta kukujuaga. Oi oi oi. Oi oi oi.
No, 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 sorry. No, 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 sorry. No, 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 sorry.
Asiyokubali kushindwa sio mshindani. Leo sitakubali kulala hapa, lazima nichomoke. Nachomokaje? Natakiwa nifanye fujo isiyo ya kawaida baina ya nguvu zangu na mzee Kilua. Kuna uwezekano mkubwa wa mimi kufa kwa sababu nguvu zangu zimehamishwa na kupelekwa mbali sana.
Ana nguvu mpya sio ya kawaida. Na mzee Kilua ametoka. Nitamdhibiti vipi huyu binti ili mradi asitoroke?
Madolali rafiki yangu, sijui nifanye nini. Moyo wangu umechoka. Mwanangu Magomba katoweka bila dalili, hivyo nadhani nitamuona tena.
Mama Magomba, kuna maneno mengine si rahisi kuyasema, naogopa.
Naogopa nisije nikakuumiza zaidi.
Sema, sema chochote rafiki yangu, bora ni ujue ukweli.
Kuna mambo ambayo hayafati njia za kawaida, na wakati mwingine tukiangalia vibaya unaweza ukasema ni ushirikina, na hicho ndicho kinachonitia hofu. Sisemi kwa uhakika, ila kupotea bila dalili kama alivyofariki Chuni na baba yake. Haya mambo ni mazito.
Ushirikina unamaanisha nini Madolari?
Mama Magomba, yani nasema hivi kwa tahadhari. Mimi binafsi na mtaalamu anayajua haya mambo vizuri, anaweza kukusaidia. Sio kama anakuchochea uingie kwenye ushirikina, hapana, ila na uhakika atakusaidia.
Ni nani huyo?
Ni kijana mmoja tu, ana hekima zake, mstaarabu, yuko vizuri, anaweza kukusaidia.
Je, sio hatari?
Hatari ni kukaa kimya pasipo kujua, lakini nataka usiingie pupa kwenye hili jambo. Nitaenda kwanza kumwambia, kisha aje hapo nyumbani kwako, halafu tujue chanzo cha tatizo kimetokea wapi.
Madolari, kama kuna hata chembe ya ukweli, basi niko tayari.
Tutafanya kwa busara, kwa uwezo wa Mungu tutapata mwanga.
No in, no out.
Lazima nitoke hapa.
Hutoki.
Enyi mlioteuliwa, karibu tena katika meza ya giza. Roho zilizotangulia ziko nasi zikisikiliza kama kweli tunastahili kuwa katika ulimwengu wa kivuli. Kwa maana atakayevunja kiapo huwa amekumbatia laana ya milele. Leo tutazungumza mambo ya damu, ulinzi na ushindi. Mioyo yenu iwe thabiti, masikio yenu yasiwe na mashaka. Kwa jina la mizimu ya mababu na nguvu za giza, natangaza kikao hiki nimekifungua rasmi.
Tumekusanyika, tupo tayari kusikiliza maagizo yako, mlinzi wa kivuli.
Roho zetu zimetiwa muhuri wa kiapo. Hakuna siri itakayovuja nje ya duara hili.
Damu ikimwagika, nguvu huimarika. Tunataka tuongeze, tunataka tupate ujasiri.
Leo atatolewa kafara. Ni nani ataangukia kwenye mikono yetu ili nguvu zetu zikue?
Giza ni mwanga wetu.
Giza ni mwanga wetu na mwanga ni hofu yetu.
Mwanzo 2 mstari wa 21 mpaka 22 unasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito sana, naye akalala. Kisha akautoa ubavu mmoja katika ubavu zake, akaufunika nyama mahali pake. Andiko ndio hilo, nini haujaelewa hapo?
Mimi sijalazimisha unipe huo ubavu wako. Hivyo kaa kwa kutulia.
Usiniambie kama hivyo yani. Hebu nipe ubavu wangu hapo.
Wechizi, hebu acha ujinga. Adamu ndio aliyetolewa ubavu wake. Wewe ni Adamu. Alafu kumbukeni, asubuhi ya leo wenzetu wamechukuliwa kwa nguvu za giza, Black na yule mtoto mzuri. Hivyo kabla ya kudaiana mbavu zenu, jiandaeni kwa kifo.
Liangalie kwanza. Sijui likoje.
Inukeni tuondoke, hii sehemu sio salama hata kidogo.
Kuna tatizo. Nauthali ametoweka kwenye lile jumba.
Kwa nini? Au umemfunga kimama mama?
Kausha. Jefati, hebu nenda kwenye lile jumba ukaangalie mazingira, halafu tuletee majibu.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Nyumba hii haipo kimya, inasikika sauti nyingi sana ambazo huwezi kuzisikia kwa masikio ya kawaida. Kabla tujaanza, nataka mjue kitu kimoja, na mimi sifanyi kazi kama waganga wale wa TikTok eti wanaanza kwa kupiga kelele, sijui mara umerogwa, mara sijui umechezewa, hawaanzi hata kuuliza jina.
Kumbe wewe unafanya kwa namna gani?
Mimi nasikiliza kwanza, nasema na ardhi, lakini pia nasikiliza pumzi ya mtu na nasikiliza ukimya. Ardhi hii inakumbuka kila kitu. Mtoto wako hajaondoka kwa hofu, mtoto wako hajaondoka kwa kulia, lakini hili jambo ni zito sana.
Yuko wapi? Hebu niambie tafadhali.
Hapana mama, usikimbilie majibu. Kama angekuwa amepotea, basi nyumba ingeniambia.
Inamaanisha iko sehemu salama.
Salama ni neno pana sana, lakini sio kwenye giza halilokuwepo. Mwanenu yuko mikono salama na analindwa na mtu ambaye sio damu yenu.
Kama yuko salama, kwa nini asinitafute? Na kwa nini mpaka leo hii hajarudi?
Mama, kwa sababu safari yake bado haijafika mwisho na ni safari ya miguu, na ndio maana nilisema haraka ni adui wa ukweli. Hapa nyumbani nimeona kimvuli na sio picha kamili, hivyo kazi hatuwezi kuifanyia hapa.
Ungependa tuifanyie wapi?
Mje ofisini kwangu, ikiwezekana kesho asubuhi, kwa maana usiku sio muda mzuri kwenye mioyo yenye hofu.
Na mwanangu nitamuona? Una hakika kweli mwanangu nitamuona?
Kama singekuwa hai usingeniuliza swali hilo. Kwa hiyo ujiandae kisaikolojia, ukweli una gharama.
Ukiona manyoya kashaliwa, jumba ni tupu kabisa. Mpaka sasa hivi Saddam Hussein ameshauawa. Hiyo ndo hali halisi kiongozi wangu.
Tunatakiwa tutoe kafara haraka iwezekanavyo ili tuweze kuishinda hii vita mapema zaidi.
Toa tamko haraka.
Ili tushinde vita, lazima tutoe mtu mwenye nguvu. Kafara lazima uwe wewe, Bibi Nununu.
No, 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 sari.